Humbled. I'm particularly very humbled. Asante ko. Mukaribishe wageni.
Na sisi tunauliza serikali, sisi serikali ni lazima iwe macho. Any incitements, anybody inciting Kenyans against one another, there are laws in this country. Such a person must face law. Everybody must be adhered to the existing Kenyan laws. And if somebody becomes dangerous to the majority of our people, must be arrested, arraigned in court and explain. Huwezi kuwa unacheza kila usubuhi, unacheza na jina la rais, unacheza na nchi ya serikali, unacheza na watu wengine. Sisi kama wafanyikazi tunategemea vibarua, tunategemea kwenda kazini ndio watu wetu wapate mshahara. Kama iko shida Nairobi, watu wetu wanalala njaa, na hatuwezi kukubali mambo kama hayo. Tuko na courts, people must be arraigned in courts and explain on incitements. Tusiwache tu watu wanaongea, kila mtu anaongea vile anavyotaka. We fought for independence of this country and we must protect this independence at whatever cost kama watu wa Kenya. Hiyo ndio ushauri sisi nataka kupeana. Tuna watoto, hatutaki watoto wetu wafe ovyo ovyo. Mtu anakuambia maandamano, maandamano unaenda, sisi tuna strike tukitaka mshahara. Mtu anakuambia enda barabarani ufanye maandamano. What do you want to gain? Uhuru tulipata, serikali ni ya Mwafrika, nchi ni yetu. Unaenda kwa maandamano ya nini? Na kila nchi ni lazima iwe na budget. Hakuna ile nchi haina budget, na budget inatengenezwa na finance bill. Sasa ulipeleka watu kwa bunge kufanya kazi gani kama wewe ni mjuaji? Ha? Kwa nini ulipiga kura ya mbunge yako yuko katika parliament na wewe unasema vile budget ni mbaya kwa ajili mtu amekuincite to say such things? We are going to be very firm and we are not going to let this go. Na mimi nataka kuambia hivyo, na tukifika next year kama bado iko incitements, mimi nataka kuambia Wakenya muwe ready for anything. There will be a lot of problems. Na mimi namuuliza Murkomen, nauliza wote wako katika serikali, haswa watu wa internal security ya nchi yetu, ni lazima wachukue hatua kwa inciters for this country to remain peaceful. That must be done. Na kama hawajui, waje tuwafundishe. Kwa ajili ni mimi peke yangu katika nchi hii ambayo nilifanya kazi na Kenyatta, nilifanya kazi na Moi, nilifanya kazi na Kibaki, nimefanya kazi na Uhuru, sasa nafanya na Samoei Ruto, William Samoei Ruto. I'm in a position to advise the government and we are not going to allow this. Na mimi nimezaliwa kwa watu hapa Kakamega peke yake tunaweza kupata zaidi ya kura milioni 3, milioni 4. Ukiweka Bungoma, uweke Busia, uweke Vihiga, mpaka Trans Nzoia. Mimi hapana toka kwa watu 20. Ha? Na mkitaka siku moja wakicheza, nitawaongoza kwa miguu kutoka hapa tukitembea, tukitafuta wale wachochezi, na tutatafuta wachochezi sisi, tutatafuta wachochezi sisi, shanzi sana sisi zote. Na mimi nataka kuambia watu wa magazeti, msikie hii. Hii Western yote hakuna mgawanyiko at all. 100% sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na serikali yake. Na katika hiyo serikali tuko na vigogo vyetu viko humo ndani ya hiyo serikali. Ya? Mnajua tuko na mawaziri wanne, tuna speaker ndani ya hiyo, tuna ma permanent secretaries, tuna kila mtu iko katika ndani ya hiyo serikali, ndio? Na hatuwezi kukubali kuwa nje ya serikali ya William Samoei Ruto. Na hawa ni majirani yetu, ukipita hii mlima hapo nyuma huko Nandi. Kama kuna makosa sitatembea na miguu kama wazee, na tuende Sugoi tukae na William na turekebishe. Na hatuwezi kuishi katika nchi hii kwa mambo ya propaganda.
Na kitu kinafanyika katika Kenya, na mimi nataka kuchukua hii nafasi kuonya viongozi. Tuache mambo ya ubinafsi, tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya kusema sisi tunatoka pahali fulani, sisi ni watu Mount Kenya, sisi ni wapi. Mount Kenya iko katika Kenya, ni yetu. Mtu aambie Gachagua Mount Kenya sio yake peke yake. Hiyo Mount Kenya ni yetu sisi zote. Mnasikia? Na milima yote iko katika Kenya ni yetu yo. Mnasikia? Hata hapa Shinyalu kuna milima. Sasa msituambie hiyo maneno ya kugawa Wakenya kwa mambo ya milima. Na Bwana Lusaka, tunataka kucreate a culture. Mtu akishachaguliwa, hii mambo ya kusema one term itoke. Kama the first president kwa multi-party democracy ambaye alikuwa Bwana Mwai Kibaki, alimaliza miaka yake 10. Bwana Uhuru Kenyatta akachukua akamaliza miaka yake 10. Kwani Ruto ana nini amalize miaka 5? Yeye ana nini? Ha? Na yeye hawa pamoja na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alituambia akiwa amesimama, wakiwa na Gachagua, ikiwa grupu ya watu wa Central, Uhuru akasema miaka yangu 10, ya William Ruto 10. Sasa walikuja wakafika wapi wakageuka? Mtu awaambie sisi tuko macho. Kenya wajinga walikwi. Mnasikia hivyo? Kitu mnataka mfanye, chukueni kura ndugu zangu. Sisi tarehe 26 mwezi wa Disemba tuko Bukhungu 3 kama watoto wa Mlembe. Tunataka kupimana sisi zote tuko hapo ama hatuko. Bukhungu 1, Bukhungu 2, tusaidishana na Mama Elsie na wengine wote kuleta watu wengi, na hao watu wako hapa, na hao wote wote watakuwa kule na nyinyi wote mtakuja. Tuambie Kenya mzima kama community kubwa katika nchi ya Kenya ya kwamba msimamo wetu ni huu, na hakuna mtu ajui msimamo ya Mbaluya, na tukisema tumesema.
Na ukiangalia hao wengine ambao wana compete na yeye, nimeangalia, nimepiga hesabu, tukiweka Matiang'i hapa, wewe unamjua? Nikiweka Martha Karua hapa, Ikolo, inaitwa nini? Ikolombo sio unamjua? Riggy G alikuja hapa akatuambia shares, si ndio? Sasa shares zimeenda wapi? Si alienda na agenda zao huko. Sasa wakija kutembea huku mwasikize, lakini sisi tunajua mahali tunaenda kufanya kazi yetu. Tuko pamoja. Hebu nione two term ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Lakini kama tunataka tumpatie two term, ni lazima tufanye vitu viwili. Ya kwanza, kujiregister kuwa na kitambulisho. Ya pili, kujiregister kuwa mpiga kura. Tunavyozungumza sasa hivi, we nikienda katika statistics, unaona tumemaliza registration juzi, tuko at 2.4 million wale wamejiregister. Tunataka target yetu iwe 4 million ndio tuweze kucompete na wale wengine ambao pia wanataka kucompete na sisi. Wale population yetu saa hizi kama Western Region ni milioni 5, 5.3. Kwa hivyo unaona kuna watu wengi ambao bado hawajaregister, na ndio tunasema silaha ile itakusaidia kufanya nini? Kutoa kiongozi unataka kupatia Mheshimiwa William Ruto two term ni kufanya nini? Kujiandikisha kuwa mpiga kura. Ndio tumesema tutatembea kila mahali tukiwauliza kwamba mjiregister so that we can give Mheshimiwa William Samoei Ruto another chance. Yeye ameleta uongozi mpaka hapa karibu. Ilikuwa kule Central mara tatu. Wametuongoza 35 years. Ndio tumesema sasa tunataka Mheshimiwa William Ruto akuje. Na William Ruto akichukua, katiba inasema akifanya 10 years atakuwa amemaliza kikatiba. So ile itakuwa imebaki tukimpigia kura ni miaka ngapi? 5. Rais mwingine tukiweka mpya atafanya miaka ngapi? 10 kulingana na katiba. Kama tunataka kuongoza ni njia gani fupi? Najua hesabu ni ngumu. 5 ama 10? Si ni 5? Hesabu yetu ni kwamba Mheshimiwa William Ruto akimaliza uongozi ukuje huku Western. Na Western tunasema tukimpatia miaka 5 is a shorter route to the presidency than putting in a new president who will go for 10 years as we wait ndio sisi tupate uongozi. Tuko pamoja.
Na kalenda ya uchaguzi wametangaza. Campaign zinaanza Mei tarehe 7 next year. Na campaign zinaisha Tarehe 7 tena mwezi wa 8 next year August. Saa hii yule mwenye yuko mbele kwa hii race ni William Ruto. Wale wapinzani ukiweka wote pamoja wanasema watatupatia one candidate. Wametoa candidate huyo kweli? Hawana nguvu hata. Hawana power. Hawana power. Hawana power. Hawana nguvu. Sisi tuko mbele kwa sababu sisi tunajua already step 1 tuna candidate anaitwa William Samoei Ruto. Hawa wamechanganyikiwa. Hawajui waweke Kalonzo, hawajui waweke Wamalwa, hawajui waweke sijui Wamunyoro, hawajui nani. Sisi tunajua, sisi tuna move forward march. Na march yetu ni William Samoei Ruto kwa sababu ya maendeleo. Si ndio hivyo? Ama mimi nadanganya kweli? Mimi nataka kushukuru watu wa Kakamega County, watu wa Shinyalu wakiwemo. Juzi tumekuwa na maandamano ile ya Gen Z, ilikuwa imepangwa na wapinzani, lakini tukasema wacha tutulie kwa manyumba. Kakamega hakukuwa na demonstration yote. Tuende kwa utulivu, kwa amani. Mulionyesha heshima kwa jamii ya Mluhya. Kwa maandamano Mjaluo alikuwa number 1. Number 2 akawa Mluhya. Lakini raundi hii tuachie watu wa mlima wafanye maandamano. Sisi tukae na jirani wetu hapa William Ruto, tuvurute maendeleo, na tukijipanga 2032 tutafute kiti ya urais. Na Disemba hii Mheshimiwa Atwoli ametangaza kutakuwa na kongamano kubwa sana hapo Bukhungu Kakamega, kutangaza ya kwamba jamii ya Mluhya yote isupport William Ruto for the second term. Baada ya Ruto kumaliza term yake ya pili, Waluhya wako, Lusaka yuko, Savula yuko, Ikana yuko, Elsie yuko, Mudavadi yuko, Wetangula yuko, wakae kwa nyumba moja, tutoe mmoja, lazima awe rais. Tunakubaliana hapo? Hapana, Atwoli hataki siasa.
Niombe kwa heshima muendelee kuunga mkono serikali yetu ya Rais William Ruto. Mupuuze kelele ya wale wanasiasa ambao hawana ajenda, ambao hawana sera. Wiki iliyopita mliona wengine akina Kalonzo wakisherehekea ati wamesababisha holiday. Hao ni watu ambao tunaita economic saboteurs. Hawatakii Kenya chochote kile kilicho kizuri. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kubariki Rais William Ruto, azidi kututafutia na azidi kudhibiti hii nchi yetu ya Kenya iwe salama kwa kila mmoja, kila mama apate maendeleo, kila mzee apate maendeleo na vijana wapate nafasi ya ajira. Bana beru bengolo mosokola chenda.
Ndio sisi tunasema hii timu yenye mnaona ikitembea ni timu ya maendeleo, sio timu ya kutembea na kuongea ongea. Na mimi nasema we must protect the gains. Ndio tunasema 2027 President Ruto wapi? Tutam. President Ruto wapi? Bamulimuiyema mubola muri.
Sio ni maendeleo. Watu wa Western muda mrefu wale wa kutufanyia mchezo mchezo kusema hatujaunganika. Tumekaa hapa chini ya Papa Atwoli ama hatujakaa? Si tuko hapa? Wale wanagawanyisha Western region saini wakwende, si namna hivyo? Wakwende kabisa. Sisi tumeunganika, tunaongea lugha moja. Sisi tunasema watu wetu wa mkoa wa Magharibi, sisi tunaongea lugha yetu, si ndio? Tuseme chibiri chibiri, semeni chibiri chibiri. Hiyo ndio lugha tunafaa tuseme, na yule anaongea mambo yake ashindwe. Kuna mwenye anapinga? Kuna mwenye anapinga? Western ni chibiri? Kuna lugha ingine? Hiyo ndio lugha, hiyo ndio lugha tunataka tuongee. Tukiwa mahali tunasema tu chibiri chibiri.
Jana nimesikiza mwingine anaitwa Gachagua. Tulitimua yeye kule bungeni kwa sababu alikuwa anatuambia mambo ya shares. Ati mkienda kutafuta maendeleo mnaambiwa mambo ya shares. Jana nimesikia anaongea mambo ya kumwambia wananchi wawache kulipa ushuru. Huyo ni adui wa maendeleo, si adui wa maendeleo?
Anataka wewe ukose kulipa ushuru, wewe unyimwe license bila kulipa ushuru, utapewa license gani? So utafunga duka lako, na hakuna nchi itajengwa bila wananchi kulipa ushuru. Kwa hivyo tumwambie akwende asikwende. Wapi two term ya William Samoei Ruto? Naikana William Ruto, naikana wapi two term?
Na tunasema hivi, tunasimama nyuma ya Mheshimiwa William Ruto kwa sababu there is also a good opportunity kusimama nyuma ya Mheshimiwa William Ruto. Tunataka akimaliza 2032, tunataka hiyo ikuje hapa kwetu. Inywe abesu khamubora shina?
Thousand.